Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Naam, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV popote ulipo duniani. Sisi ndio rafiki namba moja wa burudani na michezo. J&R Mtita TV 2023 ni zamu yangu. Naitwa Clinton Epmark, ball dancer, ball machine, ball control, ball computer, nikiwa na director Yusuf Mr Poison Myahudi ambaye anafanikisha mchongo mzima aweze kunitazama kwa ufasaha zaidi na uweze kunisikiliza kwa uzuri zaidi. Wiki hii tunafahamu kabisa ni wiki ya vita kweli kweli, ni wiki ya kwenda kutengeneza historia kubwa kwa Dar es Salaam Young Africans katika kombe la shirikisho barani Afrika. Ni mchezo wa pili wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Rivers United ya Nigeria. Mchezo wa kwanza walicheza Nigeria wakafanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Na Jumapili Aprili 30 katika uwanja wa Benjamin Mkapa atakwenda kuandika historia nyingine kwenye soka la taifa letu nchini Tanzania. Kubwa zaidi ni Jumapili ya kivumbi na jasho. Tuko na wadau wa soka, tupo na mashabiki kindakindaki. Niko na Ali Yanga, msemaji wa Yanga on Fire, lakini pia niko na Nasri Nabi, shabiki kindakindaki, amechukua jina la kocha wake, naye ndio anaitwa hivyo Nasri Nabi, ni shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans. Niko kitaa, nitakwenda kupiga nao story. Wamejipangaje kuelekea kwenye Jumapili ya kivumbi na jasho? Kwanza naanza na Ali Yanga, semaji la Yanga on Fire. Ali Yanga, habari yako ndugu yangu?
Oi, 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 full vibe, niko fiti kalikiti, full mzuka.
Kitaa kinasemaje kitaa?
Mguu mmoja finali, mguu mmoja nusu finali, mguu mmoja upo kwa lupaso. Kuna namna nataka kwenda kuwashikisha adabu watu. Hatunaga mbambamba.
Naona kitaa sasa hivi kila ukipita kuna jezi za njano na kijani zina shamla shamla. Hii inatengeneza tafsiri gani kuelekea kwenye Jumapili ya kivumbi na jasho katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Ukishikilia hapo hapo kwanza kwenye rangi, unajua hii Tanzania ni muunganiko wake kwanza ni njano, kijani na njano, kijani, nyeusi. Hata kwenye nyimbo tushaimba sana shuleni huko. Ina rangi blue, nyeusi, kijani na njano. Hii ndio uwakilishi wa nchi hii. Ukiona kuna mtu anatumia rangi nyingine za waganga waganga, majini yaliyoshindikana huko duniani, huyo sio Mtanzania. Au wengine ni wasaliti tu, wamesaliti amri huko, wamekuja kuvamia vamia.
Bwana we,
Lakini rangi inayojulikana kwenye taifa hili, na ndio rangi ambayo ipo kwenye jezi ya Yanga, na ndio rangi ambayo ipo kwenye bendera ya Tanzania, ni rangi ya kijani na njano. Huwezi kukosa, yani hiyo lazima uikose, uipate. Sasa unataka nini tena? Labda uhame uende duniani kwengine huko, lakini bendera ya nchi hii imeasisiwa na rangi nyeusi, kijani, sawa? Ni rangi ambazo kwamba zipo kwenye jezi ya Yanga. Sisi sio mamluki, sisi sio wakimbizi, ila hao ndugu zetu ni wakimbizi. Ndio maana unakuta sisi jezi zetu rangi yake ipo kwenye nini? Bendera ya Tanzania.
wananchi mnatamba sana msimu huu.
Ya, lazima tutambe kutokana na quality ya kikosi chetu na performance na matokeo tunayopata kwenye timu yetu, na technical bench kwa ujumla limejiandaa sana kuhakikisha kwamba sisi mashabiki tunapata furaha kwa namna moja ama nyingine. Tupo nao kila engo yote inayowakuta, na sisi tupo nao, tunapambana kuhakikisha kwamba hii Yanga hii inaenda duniani zaidi. Duniani. Naposema duniani tuelewane. Tunaenda duniani zaidi. Yaani kufuatiliwa na watu duniani, sio Tanzania, kwa sababu Tanzania tushamaliza. Kama Profesa Nabi amemaliza msimu bwana bila kufungwa na kubeba ndoo. Kwa hiyo sasa ndoo gani singi ambayo tunaitaka zaidi ni shirikisho. Miguu yote miwili ipo shirikisho sasa hivi. Yeah.
Sawa, tumeona baada ya kuweza kushinda ugenini mabao 2-0. Ushindi wa ugenini umetengeneza motivation kiasi gani kwa wachezaji kuhakikisha Jumapili mnakwenda kuandika historia kuwa timu namba 1 kutoka Tanzania kuingia katika hatua ya nusu fainali ya CAF?
Yaani sio timu namba moja tu, ukizungumzia Afrika Mashariki na Kati, Yanga peke yake mpaka sasa hivi ndo anaingia nusu finali. Kwa hiyo hii hapa rekodi tunaibeba Afrika Mashariki na Kati, sio tunaibeba Tanzania tu, mpaka huko duniani sasa hivi wanatufuatilia. Kenya hamna timu iliyoingia nusu, sijui wapi. Yaani ukifuatilia kwa haraka haraka tu hamna nchi ambayo imeshaingia nusu finali shirikisho zaidi ya sisi Yanga Afrika. Kwa hiyo lazima tujivunie. Kwa hiyo wachezaji wenyewe wanajua kabisa kwamba wana deni. Umeona Lupaso wana deni kwamba kuna namna ambacho kitu wanatakiwa wakifanye kuhakikisha sisi mashabiki kama mchezaji wa 12 tunaendelea kupata furaha. Ugenini siku zote anashindaga mwanaume tu. Ya, kwenye nchi za Kiarabu ni Yanga peke yake ambayo imepata matokeo. Timu gani imepata matokeo kwenye nchi za Kiarabu zaidi ya Yanga? Tumemfunga sisi klabu ya Afrikeni nyumbani kwake. Sasa unataka kitu gani? Aziz Ki mpaka sasa hivi tumefika hapa kwa sababu ya Aziz Ki anaopiga mwingi, una wachezaji professional, una wachezaji wenye quality, una full package, akina Bangala, akina Aucho, unataka nini sasa kwa Yanga hii? Kingine tunachokitaka sisi ni kombe tu, kwenda kubeba ndoo, waje hapa Madunduka, Makolo FC waje kupiga nalo picha. Na kama alivyosema Ally Kamwe, tutanininginiza kwenye helicopter pale pale Msimbazi, ndo tunawaita wale, wewe Bakele sijui nani, umeliona hili? Hili ndio kombe la shirikisho. Wewe nani, njoo, njoo, umeliona hili? Hili ndio kombe. Ndio tunachokitaka sisi. Ushaona? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba timu imetulia sasa hivi, uongozi upo imara, wachezaji nao wanajua kabisa mashabiki yani wana deni. Kwa hiyo lideni lienda kulipwa Jumapili. Nilikutana na Mwamba Fisto nikalala Maele kingi wa dabi. Umeona? Pale airport juzi wakati tunashuka, akasema leo siongei sana. Jumapili ndo balaa mtaliona. Leo siongei. Na ndio maana hata siku ile hajashangilia, hajatetema, akaweka tu hapa akasema kelele mingi sana. Kelele mingi sana. Tulieni. Kwa hiyo Jumapili naona kabisa kuna kitu anaenda kukimaliza. Sisi ndio tunakuwa timu ya kwanza kwenda nusu finali shirikisho. Hata wewe mwenyewe toka uanze kuripoti habari za michezo, hujawahi kuripoti timu nyingine yoyote Tanzania hii ikiwa inaingia nusu finali zaidi ya Yanga. Kwa hiyo waandishi wa habari wengi ndio tutakuwa mara ya kwanza kuripoti habari za nusu finali ni kwa Yanga tu. Hakuna timu nyingine hizo. Usituletee mambo mwaka 70 na ngapi sijui, hiyo ishapita, tujui iko hata unataka kuna nini makaburi rafiki yangu.
Watanzania wanasema mwaka 1974 nao alishaingia nusu finali.
Mavi ya kale hayanuki au maneno ya mkosaji. Mpaka wiki ijayo mimi nakwambia watasema lile kombe za Azam Federation ndio kombe. Kwa sababu tayari tunatulia tu. Unajua siku zote ukitaka loki wanataka kukutoka, unamaliza maneno tu wewe nini? Tulia kwanza. Ushaona? Kwa hiyo haya maneno yanaongeleka sasa hivi ni maneno ya mkosaji. Hawa tayari hizi failure washafeli. Ushaona? Sasa hivi wanachotaka kwamba sisi Yanga eti na sisi tuingie kinyonge. Tunaweza tukafungwa na Rivers Yanga hii. Hata tukachezea ngani. Kila mtu aseme na msalaba wake. Kila mtu apambane na hali yake. Mimi nimeshashinda ugenini, wakiweza wanilipe. Nimemfunga klabu Afrikeni kwao. Ushaona? Nyumbani kwake nimemfunga mimi, nimemtoa. Sio kumfunga tu, kumtoa nyumbani kwake. Mimi hapa Yanga. Nimemfunga Rivers. Rivers hajafungwa hatua hii kwenye pale nyumbani kwake. Huyo Wydad kaja pale kafa mbili. Ushaona? Hawa Seki Mimozi sijui nani wote wamekufa pale. Yanga bingwa ndo kachukua pale nani point kachukua sijui mpaka nasema point 3 sijui point. Hii hapa ikiwezekana magoli tufunga kule tuageuze awe point tuwape ndugu zetu ili mashindano kidogo ya makubwa makubwa. Yaani ile challenge ile ya kuchukua mimi ubingwa iwe kidogo ina nani, yani inani challenge sana kwa sababu sioni mtu akunizuia kuchukua ubingwa.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.